Good morning. Good morning. Good morning. Na mimi nilijua, na mimi nilisema, na imetendeka venye nilisema. Nilisema huyu uncle wa Champe is not a proper person and is not a straightforward person, na si mtu mzuri. Na yeye, according to my view, yeye ndiye anamaliza familia ya Champe. Manake hata Champe ukimwona vizuri ni kama hayuko 100% kwa brain yake. Champe is a grown man, is a old person, ni mwenye alishaoa hadi akaacha bibi yake. Wewe kama uncle, I myself, my uncle, venye niko sahi, the moment nimepita 18 years old, you cannot come and start controlling me and yet you are not helping me with anything. You cannot come and tell me what to do. Dave ni mtu ambayo ako na roho safi, alivolunteer kusaidia Champe, na tena amesikia wito yetu, tulisema asifukuze Champe, na Champe ametoka hapo kwa sababu ya fans wake. Na saa hii mwenye alikuja kwa studio, mwenye ako na health nzuri, tumbo yake anakuja, alisema hana mbele wala nyuma, na yet ako na nguvu ya kuroga watu. Saa hii umekujia Champe, umekujia kufanya nini? Na unamtaka aende akufanyie nini ya maana? I'm embracing this guy called Uncle wa Champe. Umekuja kumfanyia nini ya maana? And yet even one bob you cannot contribute for him as your child. Are you mad? This man, now I come to realize that this the guy who witchcraft baba wa Champe. I'm very sure. And Dave, you must take action on this. This guy is not a proper guy. You can even find out that amejulikana na Champe na Nguku Wangole. Kama anaeza roga baba wa Champe, ye, what about Champe? Huyu ndio chanzo cha kila kitu kwa boma yao. Huyu ndio ameweka maisha Champe yako hivyo venye iko. Dave is trying to do his best to change the life of Champe, na yeye anakuja anaona wivu. Hata if I may ask, why are you beating Champe? Why? Tell me. Why were you beating Champe, if I may ask? Can you quarrel someone because amevaa vizuri? Unaona kama atakushinda? Dave, you must be very careful with this guy. Can you peleka Champe aombewe? Nguvu za shetani, hakuna kitu inashinda Pastor Joshua. Jana alitolea Eric mayai kwa mdomo. Juzi akatolea Champe uganga akiwekewa. Huyu pastor anafanya jambo mzuri sana. This guy called Uncle wa Champe, you must stay away from him. You must stay away from this man. This man, Champe must stay away from that person. Champe must, hata asidhubutu kuenda huko. This guy ni mrogi na Dave, you must take action on this. Tafuta pastor, utafute baba wa Champe, ataombewa na atasema kila kitu alichotendewa. Maisha ya baba ya Champe itarudi sawa, normal. Manake yeye ndiye ameroga hao. Yeye mtu anasema hana mbele wala nyuma, tumbo yake inakuja, alafu anakuja anakasirika, anaanza kupiga Champe kwa studio. Shame on you. Shame on you. Shame on you. You are a doomed person. You are doomed. Nimekasirika sana. Sijafurahi na hayo mambo. Wewe ni mtu kaila gani surely? Kumbe alikuwa anaona uchungu hata wakati ile ilikuwa tu tears ya nini? Crocodile tears. Ile sijui mtoto yangu yake, sijui nini. Kumbe akona kitu ingine kwa roho yake ambayo hataki watu wajue. Na Dave naye alitoa siri zake zote. Kumbe ni mganga.
Huyu ndiye ameua hao watu. Huyu babu wa Ndolo, babu ya Champee, huyu wamejuana na Ndolo, simuoni vizuri. Amekuja kufanya nini? If you cannot even give him a money, giving even one bob, you cannot even, yani unasema huna mbele wala nyuma. Huna mbele wala nyuma na unakuja kumpiga kwa studio. Haragan wewe, stupid. Stupid man. Vitu zingine nafaa nipate. Sina tu uwezo ya kufika huko. Sina not uwezo zina don't have money part. I don't have time to come to meet this kind of people. Hmm? Kumbe hata hakuwa taki. Hata yeye maybe ndiye alichora hizi maplans zote yeye na wachawi hao wachawi wenzao wakina Nguku Wangule and this guy Ndolo. Hmm? So sijafurahi Dave, ulifanya vizuri kukosa, ulifanya vizuri kukosa Champee asiende na huyu jamaa, na ulifanya vizuri tena kununulia Champee nguo. You are a true friend. You are a true friend. May God bless you. Otherwise, let's meet for the next episode for more explanation about this matter. Thank you and bye-bye. Subscribe. Don't forget to subscribe.